Amina.
Amen.
Siku ya kula na kunywa na kufurahi mbele zake.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Inamisha kichwa chako niombe kwa ajili ya neno sasa. Mungu Eliya, ninakutukuza, ninakuhimidi, ninakusifu kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Tazama mtu huyu amekuja mbele zako kama jinsi alivyo, moyo wake uwazi kwako, e Bwana. Mungu, ninaomba ukamshike, ukamvushe, ukamtetee na kumfikisha anapostahili kuwepo, e Bwana. Lengo e Bwana ni kutufundisha, lengo e Bwana ni kutusimamisha, lengo e Bwana ni kutufikisha kwako kwenye ufalme wako, kwenye mji ule ambao umeuandaa wewe. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu, wewe unaandika somo letu Eliya.
Ndio. Yes.
Eliya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua siku zote tunaposema Eliya watu huwa hawaelewi. Wanadhani labda Eliya ni mtu au Eliya ni binadamu. Eliya ni roho iliyovaa mwili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eliya ni moto, Eliya ni upanga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukisema Eliya, watu wengine wanajua Eliya ni mtu
Ndio.
au Eliya ni mwanadamu.
Ndio.
Eliya ni roho ambayo alikuja ndani ya Yohana.
Yes. Ndio.
Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya. Haleluya.
Amen.
Eliya ni upanga wa moto.
Yes.
Eliya ni moto.
Ndio.
Eliya ni roho. Eliya ni nguvu. Haleluya.
Amen.
Lakini andika kipengele, nguvu za moto.
Yes.
Nguvu za moto.
Ndio.
Mwambie mwenzako nguvu za moto.
Nguvu za moto.
Mwambie tena.
Nguvu za moto.
Mwambie tena.
Nguvu za moto.
Nguvu za moto.
Amen.
Nguvu za moto.
Yes.
Tasoma kitabu cha Mwanzo,
Ndio.
Mwanzo 3:24.
Amen.
Mwanzo 3:24.
Ndio.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliokuwa ukigeuka huku na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Basi akamfukuza huyo mtu. Huyo mtu tunamuona ni Adamu, baada ya kutenda dhambi katika bustani ya Edeni, Mungu akaamua kumfukuza, lakini akaweka upanga wa moto uliokuwa ukizunguka.
Ndio. Yes.
Yaani upanga unajua kuzunguka, unazunguka huku na huko ukilinda njia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Akaweka upanga wa moto uliokuwa ukizunguka huku huko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Eliya ni mzeituni. Haleluya.
Amen.
Sisi binafsi kwenye maisha yetu tunamhitaji Mungu kuliko hata tunavyodhania.
Ndio. Yes.
Kwenye maisha yetu tunahitaji baraka za Mungu kuliko hata tunavyodhania.
Ndio. Yes.
Hii dunia inapita na vyote vilivyomo vinapita, ila Mungu hapiti.
Yes. Ndio. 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 Yes. Amen.
Wewe unaweza ukapita wakati wowote, ila neno la Mungu halipiti, litaendelea kuishi.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Baada ya maisha kuna maisha mengine.
Amen.
Baada ya maisha kuna maisha mengine.
Ndio.
Wewe umejiandaje? Ipo siku utarudi kwa Baba.
Yes. Yes.
Tasoma kitabu cha Mathayo sura 10. Leo nataka nikupe maandiko mengi sana kuliko siku zote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mathayo sura 10. Mathayo 10 tanzia mstari wa 22.
Amen.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndio. Yes.
Haijalishi leo unaweza kusema umeokoka, uokovu unapatikana kwenye kuvumilia.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Uokovu unapatikana kwenye kuvumilia.
Amen.
Ukiweza kuvumilia, basi umeupata uokovu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Yes. Ndio.
Lakini watakapowafukuza Katika mji huu kimbieni mwingie, kwa maana mkifukuzwa mji huu kimbilieni mji mwingine. Haleluya! Lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtamaliza miji ya Israeli hata atakapokuja Mwana wa Adamu. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Ndio. Yes.
Yatosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake.
Ndio.
Ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasioweza kuua roho. Afadhali muogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hapana mmoja aanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu hazitapotea kabisa. Yaani nywele ya kichwa chako hata hiyo haitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope, msiogope. Basi bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Nasoma mstari wa 34 sasa kwenye pointi yangu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 34.
Ndio.
Msidhani ya kuwa nilikuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Hili neno unaweza ukalisoma kwamba Yesu hakuleta amani, alikuja kuleta upanga duniani.
Yes. Amen.
Anajiulize, kacha utukufu wake, kacha enzi yake, kacha mamlaka yake, ilikuja kuleta upanga. Kazi ya upanga ni nini? Kazi ya upanga ni nini? Kazi ya upanga ni kuangamiza, kazi ya upanga ni kuchinja, kazi ya upanga ni kufutilia mbali. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninakwambia kitu ninachokijua. Wewe ambao unasoma Biblia, wewe ambao unasoma neno, wewe ambao unamsikia Mungu, rudi magotini ukamuulize Mungu vizuri.
Amen. Yes.
Kwa nini ukuja kuleta amani, umekuja kuleta upanga?
Yes. Ndio.
Nikienda mstari wa 35, ila mimi naishia 34, lakini nakusomea 35 inasema hivi: kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu.
Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Yesu anasema nilikuja kuleta upanga. Unakuja kugundua kwa nini Yesu Kristo alishika upanga kutoka nao mbinguni akauleta hapa duniani. Kwa nini huo upanga akurudi nao juu? Hiyo kazi ya upanga ni kwa ajili ya maadui zako. Hiyo kazi ya upanga ni kwa ajili ya watesi wako. Hiyo kazi ya upanga ni kwa ajili ya wanaokufuatia. Hiyo kazi ya upanga ni kwa ajili ya maadui wake. Mungu wa Eliya, hii siku ya leo asimame kwa ajili ya maadui zako. Hii siku ya leo asimame kwa ajili ya watesi wako. Wamekutesa sana, wamekuonea sana. Mungu wa Eliya akasimame, wala sinyamaze, wala situlie. Mbingu zikaseme, Baba akazungumze, akanyosha mkono wake, maana ni mkono wenye nguvu ulioshika upanga, ni mkono wenye uweza ulioshika upanga, akawachinja maadui zako wote kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Upanga. Kuna watu leo wanasema nikipata hela nitaokoka, nikipata hela nitamtumikia Mungu, nikipata hela nitakuwa mwombaji. Nasema hivi, wewe nenda ukaombe, wewe okoka, hela zitakukuta huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakoma walisema hivi, tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa.
Ndio. Yes.
Walipochukua hatua, chakula kimewapata huko huko.
Amen.
Walipochukua hatua, mavazi yamewapata huko huko, dhahabu zimewapata huko huko, mazuri yamewapata huko huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mengine ili uyapate ni lazima uyafuate.
Yes.
Kizazi hiki kiliwekwa akiba kwa ajili ya moto. Moto wenyewe umeshakuja. Moto, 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 moto. Nguvu ya moto, nguvu ya moto, nguvu ya moto, nguvu ya moto, nguvu ya moto. Moto wa Mungu wa Eliya ukawateketeze maadui zako, ukawateketeze watesi wako, ukawateketeze wanaokufuatia. Moto, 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 moto.
Ndio. Oh, hallelujah.
Msizani ya kuwa nilikuja kuleta amani duniani.
Ndio. Yes.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ndio. Amen.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari itaanzia wa 3. Mstari itaanzia wa 3 itakwenda mpaka 17.
Ndio.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebulu mungu wa Ekroni?
Ndio. Yes. Ndio.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi kwa mfalme wakamwambia. Wale wajumbe wakarudi na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi akatwambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hautashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akamwambia, je, mtu yule aliyewatokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? La manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake, naye akasema ndiye Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wakamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, e mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Kumbuka wakati nimeanza kusoma pale kwenye unabii, nilikusomea Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikusomea Yeremia 12. Haleluya. Nilikusomea Yeremia 12. Ngoja nikusomee Yeremia 12 afu uje uunganishe matukio hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unielewe vizuri.
Ndio.
Yeremia 12
Ndio.
mstari wa 12.
Ndio.
Watekao nyara wamepanda juu ya vilele vya milima katika watekao nyara wamepanda juu ya vilele vya milima katika nyika, kwa maana upanga wa Bwana utakula. Na hapo unaona Eliya amekaa kwenye kilele cha milima, manake amekaa amepanda. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yaani unaunganisha matukio kwamba huku Yeremia afu kule wafalme, kwamba kwa nini amepanda pale kwenye kilele cha milima.
Yes.
Kijana akaniambia nimeota mlima mrefu,
Ndio.
afu akapewa tafasiri yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Eliya. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Wakamwendea, tazama ameketi juu ya kilele. Wakamwambia, hewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto. Mwambie mwenzako nguvu ya moto, nguvu ya moto ikashuke juu ya maadui zako, juu ya watesi wako, juu ya wanaokuonea, wale wanaokufuatia.
Nguvu ya moto. Nguvu ya moto. Ikashuke juu ya maadui zako, juu ya watesi wako, juu ya wanaokuonea, wale wanaokufuatilia.
Haleluya! Nasema hivi, wewe ni wa thamani. Nasema hivi, wewe ni wa maana. Nasema hivi, wewe ni wa thamani. Hayupo wa kushusha thamani wako katika dunia hii. Ikiwa Mungu amekukubali, mbingu zimekukubali, mwanadamu ni nani? Hata kama wakikuacha, hata kama wakikutelekeza, Mungu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukutelekeza. Yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lolote analolitaka ndio Mchungaji wenu waga na dharau.
Ndio.
Mimi sina dharau.
Amen.
Ile hujasoma roho iliyomo ndani mwangu ni roho aina gani?
Yes.
Ndio maana Yesu akamwambia, hamjui ni roho namna gani mlionayo.
Ndio.
Hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Ukitambua ni roho namna gani, utajua uishije. Haleluya.
Amen.
Eliya akajibu akamwambia, ni virahisi tu. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, ushuke moto kutoka mbinguni ukakuteketeze wewe na 50 wako.
Ndio. Yes.
Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Tunapata wajane 51 hapo, tunapata wazazi wamepoteza watoto 51, tunapata taifa limepoteza maaskari 51.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Hadi kwa hiyo Mungu ajali kwamba watakufa wangapi, yeye Mungu ajali. Anachotaka ni mapenzi yake yatimie. Haleluya!
Amen.
Kipindi kingine Mungu anachotaka ndicho anachokifanya.
Yes.
Ishi kwenye mawazo ya Mungu, usiishi kwenye mawazo yako.
Amen. Amen. Amen.
Ishi kwenye wazo la Mungu, usiishi kwenye wazo lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatuma tena akida wa 50 na 50 pamoja naye, wakamwendea. Haleluya.
Amen.
Wakamwendea, akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi. Ani jamaa kwa sababu yeye ni jeshi, akajiona kwamba yeye ana nguvu, akaweka na neno shuka tena upesi.
Ndio.
Acha dharau wewe, acha dharau
Amen. Amen.
ya roho ya juu, unajua mwilini.
Yes, yes.
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Haleluya.
Amen.
Tumepata maaskari 50 na 50 na wale maakida wao moja na moja, tunapata maaskari 102 wamekufa. Kumbuka walikuwa na watoto, walikuwa na wanawake, walikuwa na familia na walikuwa na kazi, walikuwa na mishahara, lakini wakaacha kila kitu wakafa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Moto ukashuka.
Ndio.
Mimi leo nimekuja hapa kulipa kisasi kwa ajili ya adui zangu.
Ndio.
Mimi leo nimekuja hapa kulipa kisasi kwa ajili ya Eliya.
Amen.
Mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi kwa ajili ya Eliya.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wewe ambaye ni adui yangu kokote ulipo, kwamba umezaliwa ama hujazaliwa, ulikuwa unajua ipo siku Eliya atakuja duniani.
Ndio. Yes.
Ulikuwa unajua hilo.
Ndio.
Ulisema kisasi ni kwa Bwana. Ni kweli kabisa, kisasi ni kwa Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Mathayo 27:49.
Ndio.
27:49.
Ndio.
Wale wengine wakasema acha na tuone kama Eliya atakuja amuokoe.
Yes. Ndio.
Wale wengine wakasema acha na tuone kama Eliya atakuja amuokoe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tasoma kitabu cha Yeremia. Yeremia 18 mstari wa 19
Amen.
mpaka 23.
Amen.
Yeremia
Ndio.
18 mstari wa 19 mpaka 23.
Ndio.
Niangalie ee Bwana,
Yes.
niangalie ee Bwana, usikilize sauti yanayoshindana nami.
Ndio.
Uniangalie ee Bwana Yesu, usikilize sauti ya wanaoshindana nami. Je, mabaya. Narudia kusoma. Nimekwambia nipo hapa leo kwa ajili ya kulipa kisasi kwa ajili ya Eliya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi kazi yetu ni kutimiza kusudi la Mungu duniani na kurudi juu kwa Baba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupo hapa kwa ajili ya kulipa kisasi cha Mungu.
Ndio. Amen.
Tupo hapa kutimiza ghadhabu ya Mungu duniani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatupo kwa ajili ya kukutisha, ila tupo kwa ajili ya kukufundisha ili umjue Mungu ni nani.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Nyie waenda kwa waganga kienyeji mnaochanganya Mungu na shetani.
Ndio.
Niangalie Bwana Yesu, usikie sauti ya wanaoshindana nami.
Ndio.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wamenichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zao ili kusema mema kwa ajili yao. Nilisimama mbele yao ili kusema mema mbele yao. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili yao nikageuza ghadhabu yako isiwapate.
Yes. Ndio. Amen.
Mara nyingi niligeuza ghadhabu isiwapate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo watoe watoto wao waone njaa.
Ndio.
Haya maombi wewe kama sio adui yangu hayakuhusu. Wewe kama sio adui wa mtu wa Mungu hayakuhusu. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kama unamwamini mtu wa Mungu yanakuhusu kwa ajili ya adui zako, kwa ajili ya watesi wako.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo watoe watoto wao waone njaa, watoe kwa nguvu za upanga, watoe kwa nguvu za upanga ziwapate. Wake zao wafiwe na watoto wao, na wafiwe na waume zao, wauawe na vijana wao wapigwe kwa upanga vijana vitani. Haleluya. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kisasi juu yao kwa ghafla, kwa maana wamenichimbia shimo. Kwa maana wamenichimbia shimo waninasi.
Yes.
Kwa maana wamenichimbia shimo waninasi, nao wamenifichia miguu yangu mitego. Wameifichia miguu yangu mitego. Lakini wewe Bwana Yesu unajua mashauri yao yote juu yangu. Lakini wewe Bwana wangu Yesu Kristo unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua. Usiwasamee uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele za macho yako, bali wakwazwe mbele zako, watende mambo wakati wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio dua yangu kwa matesi yako, kwa maadui zako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kati ya viumbe ambavyo havinaga huruma, mimi namkubali
Ndio.
Yeremia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kiumbe ambaye anaga huruma.
Yes.
Sawa.
Amen.
Wala hayupo hapa ili umkubali au mkatae, utajua wewe. Yeye anachojua kwamba ni kutimiza mapenzi ya Baba na kurudi juu basi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma 24 mstari wa 10, 24 Yeremia 24 mstari wa 10, Yeremia 24:10, Yeremia 24:10. Nami nitatuma upanga na njaa na tauni kati yao, hata watakapopotelea mbali katika nchi niliyowapa wao na baba zao. Mungu anasema atatuma upanga na atatumwa na njaa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maadui zako wanakutesa kwa sababu wanacho chakula. Watesi wako wanakuonea kwa sababu wanazo upanga. Mungu akawaangamize kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
25 mstari wa 15 mpaka 17. Yeremia 25 mstari wa 15 mpaka 17.
Maana Bwana Mungu wa Israeli aniambia hivi, pokea kikombe cha divai ya ghadhabu hii mkononi mwangu. Maana Bwana Mungu wa Israeli aniambia hivi, pokea kikombe cha divai ya ghadhabu hii mkononi mwangu, ukawanyweshe. Ukafanyaje? Ukafanyaje?
Kaonyeshe.
Ukawanyweshe ghadhabu ya Mungu.
Ndio. Yes.
Maadui zako lazima wainywe, watesi wako lazima wainywe.
Ndio. Ndio.
Nasema hivi, ghadhabu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, waliokuonea tangu upo tumboni, ghadhabu ya Mungu wakainywe sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nao watakunywa na kulewa,
Yes.
nao watakunywa na kulewa
Ndio.
na kufanya wazimu, kwa sababu upanga nitakaopeleka kati yao. Aliwakisha leo ile ghadhabu, upanga unakuja kati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwakisha lewa ile ghadhabu ya Mungu, upanga unakuja kati yao. Walikutesa sana, wakajua kabisa mwisho wako umefika. Kumbe wakujua hata mwenye yake akianguka mara saba ana nafasi ya kuinuka tena. Mungu akupe nguvu ya kuinuka tena.
Yes. Yes.
Haijalishi ulizaliwa katika mazingira gani, kwamba ni mazingira ya dhiki, ni mazingira ya mateso, ni mazingira ya ukiwa, ni mazingira ya umasikini.
Amen.
Mungu ambaye anainua nyonge kutoka mavumbini na wahitaji toka njiani, akakuinua kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo nikapokea kikombe kile mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao. Nikapokea kile kikombe, nikawanywesha mataifa yote ambao Bwana alinipeleka kwao.
Yes. Ndio.
Mungu wa Eliya, nipeleke kule unapotaka sasa wewe, nipeleke kule unapotaka wewe, nikawanyweshe wale wote ambao unakusudia, ambao wakusudia kuwanywesha kikombe cha ghadhabu yako, ili kulipa kisasi juu ya watu wako. Maana Mungu ni Mungu wa kisasi. Wewe Mungu unawekea adui zako hasira.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 3 mstari wa 10 mpaka 12.
Ndio.
Mwambie mwenzako tunaendelea.
Tunaendelea.
Mathayo 3:10 mpaka 12.
Yes.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina na mti, na shoka limekwisha kuwekwa penye shina ya mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atawasafisha sana uwanda wake na kukusanya ngano yake ghalani, bali makapi atateketeza kwa moto usiozimika. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 27
Ndio.
mstari wa 47.
Yes.
27:47.
Ndio.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafasiri ya jina Eliya, Bwana ndiye Mungu.
Ndio.
Bwana ndiye Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Au Bwana ndiye Mungu wangu.
Amina. Ndio.
Ndio tafasiri ya jina hilo.
Yes.
Wa kwanza sura 18 mstari kuanzia 37 mpaka 40.
Ndio. Ndio.
Wafalme wa kwanza. Nimekwambia leo nitakupa maandiko mengi. Haleluya.
Amen.
Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza. Ukishamaliza kuandika sura 18 mstari wa 37 mpaka 40. Wafalme wa kwanza sura 18 mstari wa 37 mpaka 40. Usikie e Bwana, usikie. Usikie e Bwana Yesu, usikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana Yesu ndiwe Mungu, ya kuwa wewe umegeuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, yakalambwa yale maji yaliyomo katika mifereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakakamatwa. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akawachukua watu ambao walikuwa ni manabii 400 akawaua huko.
Ndio.
Kumbuka watu 400 walikuwa na wake zao, walikuwa na makanisa yao, maana walikuwa ni manabii, maana walikuwa na sehemu ya kufanyia huduma.
Ndio.
Akawakamata wote akawaua huko.
Ndio.
Halo.
Amen.
Mimi nilikuwa nakupa shauri leo, kubali kunyenyekea, kubali kumrudia Mungu.
Ndio. Amen. Amina.
Kubali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ambao unaogopa kurudi kwa Mungu, endelea kuogopa, lakini sisi kwetu ni mbinguni, tunaogopaje kurudi nyumbani?
Ndio. Amen.
Sisi hatuogopi kurudi nyumbani kwa sababu ndio nyumbani kwetu.
Amina. Ndio.
Halo, ndio wapi?
Amen. Nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwetu.
Ndio.
Nasema tena, mbinguni ndio nyumbani kwetu.
Amen.
Wenyeji wetu ni juu mbinguni.
Ndio.
Halo, mimi wenyeji wangu ni juu mbinguni, ninaishi huko, ninakaa huko.
Amen. Yes.
Wewe siku zote unaambiwa ishi rohoni, unajua rohoni ni wapi?
Ndio.
Rohoni ni wapi? Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Luka 1:17. Luka 1:17. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake. Unakuja kugundua Eliya ni roho, Eliya ni nguvu.
Ndio. Yes.
Unakuja kufahamu Eliya ni roho, Eliya ni nguvu.
Ndio.
Utaona hapa Yohana Mbatizaji anaambiwa au neno la Mungu linasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya wababa waelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuja kugundua kazi ya Eliya ni kugeuza mioyo.
Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine kwenye maisha yako Mungu aga anaruhusu mabaya ili ujirekebishe.
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu anaruhusu magumu ili unyenyekee.
Amina.
Sababu kuna watu wakipata hela wanakuwa na viburi. Kwa hiyo Mungu anakata mfereji wa hela kwanza. Ukishakuwa na heshima na Mungu, ukaona Mungu ndio kila kitu, pesa sio kila kitu, pesa zinarudi. Ndio maana Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa.
Amen.
Tunarudi kwa Bwana Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amen. Amina.
Yeye ataumba jambo jipya tena. Kitabu cha Malaki 4 mstari wa 5, Malaki 4:5 mpaka 6. Kwambia leo nitakupa maandiko mengi. Angalieni, ninampeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya, naye atageuza mioyo ya wababa kuelekea watoto wao na mioyo ya watoto waelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaki 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Malaki 3. Angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye atakayetengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta ataijilia hekalu lake ghafla. Ghafla atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto, mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo, naye ataketi kama asafishaye fedha na kutakasa. Kumbuka huduma yetu ni madhabahu ya utakaso na kutakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Ndio.
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapompendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale. Haleluya. Kama katika miaka ya zamani.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 14 mpaka 15.
Ndio. Yes.
Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu 11 mstari wa 14 15. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye. Ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Imeishia hapo hiyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Torati 32 mstari wa 41 na 42.
Ndio.
Torati, Kumbukumbu la Torati
Ndio.
mstari wa 41 na 42. Kumbukumbu la Torati. Haleluya.
Amen.
Torati 32 mstari wa 41 na 42. Nikiunoa upanga wangu wa umeme, upanga wangu wa umeme, mkono wangu ukishika hukumu, nitakazowatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia, nitawalevya kwa mishale yangu, kwa damu, na upanga wangu utakula. Yaani upanga utakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upanga wangu utakula nyama pamoja na damu ya waliouawa na wale waliowateka nyara katika vichwa vya wakuu na adui.
Yes. Ndio.
Upanga wa Bwana ukawale maadui zako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Wale waliokuteka nyara, walioteka maisha yako nyara, Mungu akawateke na wao kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Mungu akawateke na wao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua wanadamu lazima ufahamu kwa nini upo duniani.
Ndio. Yes. Ndio.
Ipo siku moja huyo anayemsikiliza na kusikilizisha maneno, ipo siku moja utakwenda kwenye futi sita peke yako.
Ndio. Ndio.
Tengeneza maisha yako na Mungu wewe kama wewe. Narudia tena, mwanadamu jitambue, jielewe, upo kwenye majira gani?
Amen. Amina.
Sisi wapiga kelele waga hatuachi kupaza sauti zetu kukuambia ukweli wako. Tutasema tu, wala tutanyamaza, wala tutatulia, tutaendelea kupiga kelele.
Amen.
Tengeneza maisha yako na Mungu.
Amen.
Acha kutengeneza maisha yako na watu.
Ndio.
Watu wanabadilika, wanadamu wanageuka, wanadamu hawana msimamo, wana vigeugeu.
Yes. Ndio. Ndio.
Waligeuka Yesu sembuse wewe. Kama Yuda ambaye alikuwa anakabidhiwa mfuko wa hela, akaenda kumgeuka akamuuza, sembuse wewe. Halo, halo.
Amen. Amina.
Nasema hivi, tengeneza maisha yako na Mungu, afu Mungu atakupa watu wa kutengeneza nao.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Torati 33 mstari wa 29. Yu Israeli, ni nani aliye kama wewe, taifa lililookolewa na Bwana? Ndiwe ngao na msaada wako na upanga wa utukufu wako, na adui zako watajitwisha chini yako, nawe utawakanyaga, nawe utakanyaga mahali pao pa juu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu hakupe nguvu ya kukanyaga, kama jinsi alivyosema kwenye neno lake, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Hizo nguvu zikaingia sasa kwa jina la Yesu, nguvu za kukanyaga, nguvu za kufika mbinguni, nguvu za kumsogelea Mungu, nguvu za kuishi na Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna kipindi unaweza ukapita kwenye majaribu ukahisi Mungu amekuacha.
Ndio. Ndio.
Nimekaa hapa leo asubuhi, nipo mbele za Bwana, naambiwa kwamba unajua Yusufu, kwa nini niliamua kumtengenezea kesi? Nikasema hapana, sijui. Akaniambia alipokaa kwa Potifa alijisahau. Kwa hiyo Yusufu akawaza, hata nikiomba ruhusa nirudi kule naweza nikaruhusiwa, kwa sababu ameshapata kama ni ajira, kama ni kazi. Kwa kesi ikatengenezwa, Yusufu akapelekwa gerezani, kakaa kule. Mungu alikuwa pamoja na yeye. Haleluya. Unaweza kujiuliza swali, kama Yusufu alikuwa pamoja na kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, kwa nini Mungu hakumuokoa kumtoa mule gerezani? Kwa nini Mungu asingesimama akasema Yusufu hakutaka kubaka, ila mke wa Potifa ndo ametaka kumbaka? Lo, naongea na watu wa roho.
Amen. Amen.
Kuna kipindi unaweza kupita kwenye magumu, sio kwa sababu eti hauna Mungu. Mungu unaye kabisa, ila Mungu anataka ajitukuze kwa kupitia hilo jaribu lako.
Amen.
Mungu anataka ajitambulishe kwa kupitia mateso yako. Ninarudia tena, kuna kipindi unaweza kupita kwenye mateso, sio kwa sababu eti hauna Mungu, ila Mungu anataka kwa kupitia mateso yako yeye ajitambulishe kwa watu.
Amen.
Kuna kipindi Mungu anaweza karuhusu ukaugua, ukakosa hata chapa hata moja, shilingi 100 kwenda kununua Panadol. Ili uponyaji wa Mungu ujidhihirishe kwenye maisha yako. Mungu anaruhusu uponyaji kwa jina la Yesu. Unasema hakika Mungu ameniponya. Haleluya.
Amen.
Yes, ukiwa na hela utamuita daktari. Kwa hiyo hata Mungu sasa. Haleluya.
Amen.
Tumishi niombee, unaombewa unapona. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ezekieli 21 mstari wa 28. Ezekieli 21. Ezekieli 21 mstari wa 28. Ezekieli 21 mstari wa 28, tasoma kama ilivyoandikwa. Nawe mwanadamu tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, katika habari za wana wa Amoni na katika habari za adui yao. Narudia kusoma. Nawe mwanadamu tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, katika habari za wana wa Amoni na katika habari za aibu yao. Nena, upanga, upanga umevutwa, umesuguliwa ili kuua, ili kufanya uue sana, upande kuwa kama umeme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upanga, upanga umevutwa ili kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameandika ndugu zao kwenye madaftari? Andika ndugu zako kwenye madaftari, kwenye daftari uwe unawaombea. Ujue hata ndugu zako wakoje. Tajiri anakuja kukumbuka muda umeisha. Anaambia yeye, Baba Ibrahimu, mtume Lazaro, maana ninao ndugu watano, sipendi waje huku mimi nilipo.
Ibrahimu akamwambia, wanaye Musa na manabii, wasipoamini hao hata mtu akitoka huko huwezi ukamwamini. Ni jukumu lako wewe kuwaombea ndugu zako, kuwasogeza mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wengine wahurumieni kuwatoa katika moto, wanyakueni. Lichukieni vazi lililotiwa uchafu. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno alete watendakazi kwenye shamba la Bwana. Bwana anahitaji watendakazi. Waitao ni wengi, wateule ni wachache. Njia ni nyembamba nayo imesongwa, na waionao ni wachache. Kati ya wachache na wewe Mungu akuweke humo, ukafanye kama Mungu anavyotaka.
Amen. Amina.
Hebu jiulize siku moja ukinyamaza kimya mbele ya uso wa dunia, alafu roho yako imetoka katika mwili. Jiulize ile siku ya kwanza mwili wako umewekwa kaburini. Ile siku ya kwanza mwili wako umewekwa kaburini. Ujiulize maswali, unajibu nini? Unalojibu ile siku ya kwanza umeenda hukumuni. Ile siku ya kwanza ulikuwa na ndugu zako umewaacha duniani. Ile siku ya kwanza ulikuwa na watu wako wa karibu umewaacha. Ile siku ya kwanza umetoka katika dunia hii, umewaacha watoto wako, umeacha wazazi wako, umeacha vitu vyako ulivyokuwa ukihangaika, ulivyokuwa ukimwacha Mungu kwa sababu ya hivyo vitu. Leo unaviacha hivyo vitu, wanagombania wengine, wanakaa kikao, marehemu alikuwa anamiliki nini na nini, marehemu alikuwa anamiliki hiki na hiki na hiki, leteni tuvigawane. Hadi nguo zako zinagawanywa, nyumba yako inagawanywa, mashamba yako yanagawanywa, mifugo yako inagawanywa. Wakati umenyamaza kimya, wapo watu watakusifu, ni bora umekwenda kupumzika. Endapo ghadhabu ya Mungu inakuja, hasira ya Mungu inawaka, Mungu anakuja kama jinsi alivyo. Unamuona yeye ambaye ulimkataa, yeye ambaye ulimhukumu, yeye ambaye ulimwita Beelzebulu, yeye ambaye ulisema anawadanganya watu. Mimi nasema tengeneza maisha yako na Mungu ukiwa bado na akili zako timamu.
Amen. Amina.
Tengeneza mambo yako na Mungu.
Amen.
Tengeneza mambo yako na Mungu.
Amen.
Muda ni mchache sana, hii dunia tunapita. Siku ya kwanza ya wewe kuwa kaburini, siku ya kwanza ya roho yako kuacha mwili, siku ya kwanza ya wewe kuacha ndugu zako, siku ya kwanza kutoka katika uso wa hii dunia. Hiyo siku ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya kwanza, una cha kujibu, una cha kujisifia. Siku ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya kwanza. Tasoma Ezekieli 29 mstari wa 8. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama nitaleta upanga juu yako. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama nitaleta upanga juu yako, nami nitawakatilia mbali nawe wanadamu na wanyama. Siku ambapo mauti imekuja kuchukua uzima wako, mauti imekuja kuchukua uhai wako. Leo unaweza kuwa unajivuna kwa sababu unaweza kunyosha mkono, unaweza kurukaruka, lakini ipo siku utatulia kimya, ambapo kipindi hicho kila mwenye mwili, kila mwanadamu, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Yesu anakuja anakuambia, nilikuweka duniani miaka 70, ulifanya nini?
Piga kelele. Umefanya nini? Umefanya nini? Wengi wameelekea motoni kwa kupitia wewe. Unaona mambo mengi ya tu moyoni mwako. Oh. Unafika kwenye ule mji mtakatifu. Maana kila mmoja ataingia mbinguni, lakini upande wa kiti cha hukumu. Ukikaa pale kwenye kiti cha hukumu, ukijiuliza maswali, mara vitabu vinaletwa, hivyo vitabu vinafunuliwa, vinafunguliwa, na kitabu cha uzima kinaletwa. Unaambiwa uliwekwa duniani miaka 40, uliwekwa duniani miaka 50, uliwekwa duniani miaka 100. Umefanya nini cha maana? Sikukutuma ufuatilie maneno. Ulishindwa kufuata mambo yako, ulishindwa kumtengenezea Mungu watu. Geuza watu mwelekea Mungu anaziumba mbingu na nchi. Sio watu kwa Mungu, hapo una pa kuwapeleka. Mwanadamu geuka, umtazame aliyekuumba. Mwanadamu geuka, umtazame aliyekuweka. Mwanadamu geuka, umtazame aliyekupa uzima na uhai. Acha kutumainia vitu vinavyopita, acha kuwatumainia wanadamu, acha kutumainia miti, acha kutumainia vitu. Nasema yuko Kristo Yesu, yeye habadiliki, yeye habadiliki. Ndio njia, kweli na uzima. Kristo Yesu. Badilika mwanadamu, badilika mwanadamu, badilika mwanadamu, badilika mwanadamu, mwanadamu badilika. Majira yanaisha. Hata pia ulizaliwa ukabebwa mgongoni, hata pia ulizaliwa ukasoma shule, hata pia ulizaliwa ukatumwa dukani, hata pia ulizaliwa wengine wakaenda kuchunga mifugo. Lakini sasa una umri wako, kama jinsi ulivyozaliwa ulipokuwa katoto. Kuna kipindi ulichapwa kwa sababu ni mtoto. Kwa sasa leo unawachapa wengine watoto. Umekuwa, badilika. Hata lini utakuwa mtoto wa kiroho? Hata lini utakuwa mdogo, utakuwa mchanga wa kiroho? Kuwa kiroho wewe. Majira yameisha, majira yamekwisha. Mwanadamu unapoona mabaya, unaposikia tetesi za vita, jua kabisa muda umeisha. Ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Maisha yako ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu aliziumba mbingu na nchi. Acha kuangalia wanadamu wanaobadilika, acha kuangalia wanadamu wanaotoa watu kwa Mungu wanaopeleka kwa mashetani. Acha kuangalia wanadamu ambao ni malango, wengine ni malango, wengine ni maajenti. Mwangalie Kristo Yesu. Kwani ni wangapi waliowatoa watu kwa Mungu wakasema huyu seremala, huyu ni Beelzebul, mkuu wa mapepo, anatuambiaje yeye ameshuka kutoka juu? Yeye anatuambiaje yeye ni chakula kilichoshuka kutoka juu?
Yes.
Wengine walimwacha, wengine walimwacha.
Ndio. Yes.
Baada ya kumwacha, akageukia wale wengine akawauliza, na nyie je?
Ndio. Yes.
Wakamjibu, twende wapi Bwana? Una maneno ya uzima.
Ndio. Yes.
Unaijua kesho yako, una amani. Kuna watu hawajui kesho yao, kuna watu hawajui baada yao, baadaye yao hawajui. Ona watoto wako ukiondoka leo kwenye uso wa dunia utaachaje? Ona nyumba yako ukiondoka leo kwenye dunia utaachaje? Hebu jiangalie. Umeshazoea kuhubiriwa mazuri. Tunajua kabisa Lazaro alihubiriwa akafufuliwa. Unajua Lazaro alikuwa anamwamini Yesu, tena alikuwa rafiki wa Yesu.
Ndio.
Ndio maana Mariamu anatumwa, yule rafiki yako umpendaye hawezi, yani anaumwa.
Yes.
Lazaro anakuja anakufa, anakaa kaburini siku 4. Yesu Kristo anamfufua. Yesu Kristo anamfufua. Lakini mpaka leo je, Lazaro yupo?
Hapana.
Yupo?
Hayupo.
Alikufa. Yule mwanamke aliugua miaka 12, ndugu zake walimtenga. Aliposhika pindo la Bwana Yesu alipona. Lakini kweli mpaka leo yupo?
Hayupo.
Yule kipofu aliishi miaka 40, Alipomwona Yesu alipiga kelele, mwana wa Daudi nirehemu, nirehemu mimi. Yesu alimponya. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu mwingine naye miaka 40, Yesu akamwekea mkono, akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti wanazunguka. Yesu akasema mtu huyu hajaona vyema bado. Akamwekea mkono tena. Je, mpaka leo yupo? Hayupo. Wale wakoma walitakaswa leo, mpaka leo wapo.
Hapana.
Kama wale walipita, na ipo siku utapita. Kama bibi yako alipita, baba yako alipita, wengine wamepita, hata wewe pia ipo siku utapita. Lakini utakwenda kujibu nini mbele za Muumbaji? Utakwenda kujibu nini mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Tengeneza maisha yako kuanzia leo. Anza kujirekebisha, anza kuondoa magugu ndani ya moyo wako, anza kumwamini Yesu Kristo, anza kumwamini Mungu wa Eliya, anza kumwamini Muumbaji. Acha kuangalia wanadamu. Wanadamu wanageuka, wanadamu wanaumiza, wanadamu wanaonea. Mwangalie Kristo Yesu. Tengeneza maisha yako. Hii ndio injili ambayo mimi nakupa, hii injili ambayo mimi nakwambia, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako na Mungu. Acha kuangalia wanadamu. Wanadamu wanageuka, wanadamu wanaumiza, wanadamu wanaonea, lakini Kristo Yesu, yeye mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, yeye habadiliki, yeye habadiliki, yeye habadiliki, hana kigeugeu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka. Akisema amesema, analiangalia neno lake ili apate kulitimiza, anaishi kwenye neno lake. Oh, haleluya!
Amen.
Mwanadamu, mwanadamu, umepata neema kuwa na mwili, umepata neema kuishi ndani ya mwili. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Haleluya. Litunze, lijali, lisamini. Bwana Yesu asifiwe. Litunze, lijali, lisamini. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitaleta upanga juu yako, nami nitaukatilia mbali nawe na wanadamu na wanyama. Yeremia 9 mstari wa 16 mpaka wa 21. Yeremia 9. Yeremia 9 mstari wa 16 mpaka 21. Yeremia 9 mstari wa 16 mpaka 21. Napenda nisome nikiwa nimetulia upande mmoja. Nami nitawatawanya kati ya mataifa. Nami nitawatawanya kati ya mataifa ambao wao hawakunijua wala baba zao, nami nitatuma upanga nyuma yao. Ani utatawanywa na Mungu atatuma upanga nyuma yako, hata nitakapowaangamiza kabisa. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje mkutano. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wenye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yakachuruzike machozi na kope zetu zikabubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake. Masikio yenu yakapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia Majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakata kidogo hapo. Lakini kipengele nguvu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kusoma, nitasoma kitabu cha Isaya 4, Isaya sura 4 mstari kuanzia wa 4 mpaka wa 6. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kusafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho na hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza.
Amen. Ndio.
Tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wakati wa miali ya moto, na miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa stawi. Kisha kutakuwa na hema kuwa uvuli wakati wa mchana kwa sababu ya hali, na kuwa mahali pa kukimbilia pa kujificha wakati wa tufani na mvua. Kwa nini hapa huyu anasema habari ya hema, afu wanasema wakati wa kukimbilia? Mimi nasema kwenye hema lazima watu wakimbilie, lazima watu waje, lazima watu waponywe, lazima watu watetewe.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani lazima watu wakimbilie, lazima watu waje.
Ndio. Amen.
Sawa?
Amina.
Amina.
Amen.
Yoshua 5 mstari wa 13. Yoshua 5:13. Yoshua 5:13 utasoma hapo. Ikawa hapo Joshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe yu upande wetu au upande wa maadui? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akabomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu niambie nini? Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hesabu 22.
Ndio.
Haya ni maandiko ya mwisho mwisho nakupa. Hesabu 22 mstari wa 28 mpaka 32. Kitabu cha Hesabu 22 mstari wa 28. Bwana akafunua kinywa cha punda. Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenizihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaamu, je, mimi si punda wako? Nao umenipanda maisha yako yote, hata leo nimekuzoea kutenda haya yote. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaamu. Leo Mungu wa Eliya akakufunua macho yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Bwana akamfunua macho yake Balaamu, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunajifunza kwamba malaika wa Bwana ndio amekuja.
Ndio.
Kwa hiyo malaika wa Bwana akawapinge maadui zako kwa upanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Tasoma kitabu cha Zaburi 21 sasa nitahitimishia hapo.
Ndio.
Zaburi 21 mstari wa 8 na wa 9. Hii unabidi uishi nayo jamani. Zaburi 21 Hii unabidi uishi nayo kabisa kwenye moyo wako maisha yako yote. Zaburi 21 mstari wa 8 na wa 9. Mkono wako utawapata adui zako wote, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake na moto utawala. Moto ukawale maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Inamisha kichwa chako nikubariki sasa kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya maisha yako unayoanza kuanzia leo. Mungu wa Eliya, ninakutukuza kwa ajili ya mtu huyu aliyekaa na kusikia neno hili, huyu mtu anayenitazama, anayenisikiliza. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, asante kwa ajili ya makutano haya. Baba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, wape kuyatendea kazi watu haya mambo haya, washike, wavushe na watetee. Mamlaka yako Yesu Kristo ikajizilishe juu ya maisha yao, usiwaache wala usiwapungukie. Chini ya mbawa zako e Bwana ninawaficha, chini ya mbawa zako Yesu Kristo ninawaweka, ninawatunza e Bwana. Hata watendakazi mtakatifu wa Israeli, e Mungu wa Eliya, ninaweka mikononi mwako. Hata viongozi wa kanisa hili e Bwana ninaweka mikononi mwako kokote waliko e Bwana, walioko na wale ambao hawako e Bwana, ninaomba e Mungu mtakatifu walinde roho zao, nafsi zao, miili yao na mazingira yao, usiwaache wala usiwapungukie, usiwatie katika nia za adui wala usiwafurahishe watesi wao, bali mkono wako Mungu ukae juu yao, juu ya maisha yao e Bwana. Ninaweka mikononi mwako Yesu Kristo, uwashike uwavushe e Bwana, kwa damu yako yenye nguvu ukawaoshe na kuwatakasa, ukawafanye kuwa safi kwa ajili ya unyakuo e Bwana, kwa ajili ya kazi yako maalumu e Bwana Yesu Kristo. Kila kitu kinatoka kwako, na wewe ndio mwanzilishi wa kila kitu, maana ndio mwanzo ndio mwisho. Tazama Bwana Yesu, ninamsogeza mama huyu, baba huyu, kijana huyu na binti huyu na mtoto huyu mikononi mwako, kazi zao na nyumba zao e Bwana Mungu, hali ya mtu huyu isiwe mbaya e Bwana. Ni kweli neno lako limesema hali za wengi zitazidi kuwa mbaya, lakini Mungu, kila atakayeigilia malango haya umweke kuwa salama, maana umesema huko nje wako mbwa na wachawi na waabuduo sanamu na wazinzi na waongo na hao wafanya machukizo na kuyatenda e Bwana, lakini huko ndani uko wewe Yesu Kristo uliye mng'aro wa utukufu, Baba wa milele, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru likasimama. Wewe ni Mungu ambaye umejaa uzuri na uzuri wako hauna mwisho. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa hili, asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya hema hili, asante kwa ajili ya mtu wa Mungu Eliya. Ninazidi kumweka mikononi mwako, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba, zidi kupambana vita yake. Baba, zidi kupambana vita yake, usimwache, usimpungukie, usimtie katika nia za adui, wala usiwafurahishe watesi wake. Bwana, inua watu ambao wataambatana kwa ajili ya maisha yake. E Mungu wa Eliya, simama ukajitukuze wewe, kwa maana wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, familia yake na huduma yake vyote naviweka mikononi mwako. Mwenye kuianzisha safari hii ni wewe na mwenye kutimiza safari hii ni wewe. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amina. Tuseme amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.